Nimekula chakula iko na pilipili na spedi. Hi guys, mambo vipi? Kama kawaida mi naitwa Njau wa Qatar. Njau wa Qatar akikuja hapa mnajua kila kitu inakuwa sawa. So I have this job, naenda straight to the point kwa sababu niko na meeting mahali nataka kuenda na lazima nikikuja niwaambie hii story ya hii job. I need 10 men security, wanaume 10 security. Hiyo ni job, visa yake itatoka next week. Kwa hivyo ile kitu nataka ufanye we kama mwanaume, kama unajua una commission yako ya 130, kama unajua uko na pesa ya medical kesho, uende pale Koja, roundabout, uende New Gatakaine building room 503. Ukifika room 503 enda huko uulize Mary. Mary. Ukifika huko uulize Mary, usiulize mtu mwingine. Haya, before nikupe namba, wacha nikwambie job ingine. Kuna job ya cleaning ya men and women. Job ya cleaning ya both genders, gentlemen and men and ladies. Gentlemen and ladies, wasichana, wanawake, kuna kazi yenu ya cleaning hiyo. Na kuna job ya driver. Kama unajua kuendesha gari, sasa si lazima ukuwe na driving license. Wenye walikuwa wa driving license hao kesi yao iko kando. Kama wewe unajua unaweza endesha gari ukiwa huku Qatar, kuna kazi ya driver only for men, lakini si women. Na wenye wako kwa WhatsApp yangu watu wanacheka nini? Wenye wako kwa WhatsApp group yangu, wenye mumejoin, mnajua venye tunakapaga kila details nawapea hapo. Kama wewe hujajoin WhatsApp, hata ukuje binafsi, hapana. Sasa mimi nilitengeneza group ili tuwe tunasemezana hapo kama unataka job. Na kama ukipata job una exit, unapatia mtu mwingine nafasi, kwa sababu group haibebagi watu wengi. Ukipata job una exit, tunaachia wengine, wengine wana join link, watu wapya. Na kama unajua uko huku majuu, labda una follow up kwa mtu wenu mwenye unataka, it is okay, bora wapate kazi. Kwa hivyo kama unataka hiyo job ya security, hiyo visa inatoka next week. Next week ni kama same next year. Sini, sasa sijui next week ni lini, ni next week, ni next year, ni new month already. So hiyo visa ni sure bet ya 10 men security. Hiyo iko, uende pale New Gatakaine building, uende na pesa ya medical kesho, uende huko 503, room 503, uulize Mary. Na ukitaka namba ya Mary nitakupatia mimi mwenyewe, niko hapa nikupatie hiyo namba ya Mary. Hiyo job ingine ya drivers, job ya cleaning, na bado job ingine ya security. Wacha na hiyo agent, unajua kuna agent hiyo ya 10 men wenye wanatakikana. Sasa kuna job ingine bado ya security. Nyinyi mkienda huko muulize Mary, usiulize mtu mwingine. Room ni 503 New Gatakaine building, iko Koja roundabout. Tafadhali usiende kuuliza mtu mwingine, uulize Mary ili ukifika kwa Mary mwenye mimi nimekutuma hapo itakuwa sawa. Namba ya Mary wacha niwapatie. Mimi niko na roho mzuri kwa sababu sitaki kuenda hapo. Ukifika hapo New Gatakaine building uanze kushindwa, sasa huyu Mary nitamtoa wapi? Mimi nitakupatia namba ya Mary. Job ya commission ya cleaning ni 100K. 100K, alafu mshahara ya wasichana ni 1300 Qatar riyal. Hiyo najua unajiuliza ni pesa ngapi. House nini? Commission ni one, commission naitwaje? Oh God, nimesahau. Nimesema commission ni 100 both men and women. Hiyo job ya cleaning, hiyo job iko. Enda pale New Gatakaine building room 503, uulize Mary, namba ya Mary nitakupea ili ukifika hapo umpigie in case of any. Kuna mtu ananipigia simu na anaharibu, na nikienda nini mniambie. Huyu mtu anapiga simu sijui anapiga kwa nini. Na ni wale watu wanakujaga akinichat alafu anaona si reply anakuja kunipigia simu. Mtu huaga anapatia mtu mwingine time. Mimi ni huaga nasema every time give me time. Najuaga unatuma message. Sasa unanitumia message hata hujamaliza dakika 2 unaanza kuniflash eti ili nione message yako.
Na mimi niliwapea namba ya group ili tuwe tunasemezana hapo. Kudeal na one by one hiyo inakuwaga ni gumu kwangu, ndio maana najikuta na message mingi. Mpaka na group ingine nimefungua ya mashida. Kama wewe ni msichana uko na shida, kuna group yenu nimefungua, nitawapatia link. Nitawapatia link. Kwa hivyo ili tukue na strategy follow up. Kama ni ya fans, mafans ya comedy zangu, hiyo iko kando, ya job iko kando, ya wale watu wanaumia usikuje kunitumia, tuma hapo kwa group tukusaidie tukiwa wote. Kwa sababu in Kikuyu we say of many take daily, kama ingikoyaga daily. So tukiwa wengi tutakusaidia haraka hata kuliko nikiwa peke yangu, kwa sababu siwezi kuwa najua kila kitu. Siwezi kuwa najua kila kitu. So ile kitu nilikuwa nataka kusema ni uenda pale ni unataka ile building. Wanaume kama unajua unataka hiyo job ya mshahara ya hiyo wanaume 10 wenye wanatakikana by next week ni 1500 Qatar Riyal. 1500 Qatar Riyal, hiyo ni mshahara yake. Haya, commission yake ni 1000, ni 130K only peke yake, na uende na pesa ya nini? Pesa ya medical kesho. Kesho uende na pesa ya medical na ukuwe na passport. Usiende kutafuta job. Namba ya Mary nitakupatia. Alafu sijui watu wanacheka nini. Qualification ya security ni qualification. Si bora tu kuwe na akili timamu. Unajua huwezi patia mtu hana akili timamu kazi ya security. Na security, there is difference between security. Sisemi ati wa Kenya ati si security. There is difference between security wa Kenya na security wanakujaga huku. Wewe ukifika huku, wewe ukiwa ni security huaga umeomoka. Security wa huku, I don't know you guys, you know, you have experience how they've been treated nicely. Lakini kuna wale wasichana, kama wewe ni mwanaume unafanya kazi ya security unasema inakuchokesha, wewe ujue ulilelewa na Weetabix. Hawa ni wale wasichana wa kuitwa kababa na kamam, hujaijua kazi gumu. Kwa hivyo ukikuja huku unasimama like 9 hours hapo tu ukifanya kazi yako taratibu, unaanza kulalamika ukisema hii job sijui kunaendaje. Wewe ujue ulilelewa na Weetabix. Na ukilewa na Weetabix sidhani kama kuna mtu atakusaidia, watu wa Weetabix. Kwa hivyo kama unajua huwezi vumilia kusimama hiyo masaa, wewe usishinde ukikuja huku kutusubua. Huku kutakagi mtu kuna watu wengine wanakwambia ati mimi nimesoma nataka kazi hii kama hii, hata sisi tumesoma. Huku kuna takaga money power. Kazi ya huku ni ya money power, si kazi ya kukuja hapa. Ukikuja huku enda kuja utafuta hiyo ya kalamu yenye umesomea. Unadhani ni watu wangapi wamesomea hata Kenya kazi hawapati? Huku ni money power. Wewe kuja, unajua wewe umesomea hiyo nini? Umesomea hiyo nini inaitwa IT, unasomea hizo nini? Kuja utajitafutia kazi. Wewe bora ufike. Mimi nilikwambia bora ufike. Ile kazi sisi tunapata, wewe kuja tu hiyo yenye inapatikana. Hizo zingine utakuja kujitafutia watu wangu. Watu wengi hata sisi tumesoma. Mimi kwanza nimesoma. I am a readable person. I have a degree and diploma, certificate and euro. Nimesomea neurosurgeon na mimi sina hiyo kazi. Lakini nikitaka nitaenda kutafuta, lakini yenye natafanya saa hii haina stress. Mimi kazi yangu haina stress. Mimi ni neurosurgeon mzima, msinione hivyo. Neurosurgeon by the way ni course gani? Ni Google. Hata sijui. Hiyo labda ni Google. So hiyo kazi ya cleaning iko wasichana wanaume, commission yake ni 100K, una salary yake ni 1300 both. Kazi ya dereva iko, salary yake ni 1500 Qatar Riyal, commission yake ukifika ofisi sasa hiyo kazi hiyo kila kitu utapewa details, bora ukuwe na passport. Then kuna kitu nataka kuambia hivi, ukifika hapo kwa ofisi ya Aljamana ni Gatakaini building room 503, uliza Mary. Mary nitakupea namba yake before tukafuge. Usiende kuuliza mtu mwingine kwa sababu utaenda kusema oh, sijui kunaenda aje. Enda uulize Mary peke yake. Na ukiuliza Mary, waambie umetumwa na wa Qatar. Njau wa Qatar amenituma kwa Mary. Mary nitakupea namba yake ni 0720 000 841. Hiyo ni namba ya Mary, 0720 000 841. Wacha nirudie tena, 0720 000 841. Watu wanasema oh, Njau sema na Kiswahili. 0720 000 841. Watu wanasema niseme na Kikuyu, 0 7 2 0 0 0 0 8 4 1, 0 7 2 0 0 0 0 8 4 1, 0720 000 841, 0720 000 841. Hiyo ndio namba ya Mary. Umpigie ukifika hapo. Usianze kumpigia simu saa hii. Kuna watu wengine nikiwapatia namba ya Mary, mimi nakupatia namba ya Mary. Kazi ya Mary si uende kumkatia pale, unamwambia hi. Alafu anakuambia hi. Mimi naitwa John. Mambo poa. Usiende kumkatia. Kama unataka kuongea na Mary na mimi si maligo. By the way, hii job si maligo tunakuaga nayo ukinitumia message kama hiyo. Si maligo tunakuaga nayo tukiniambia hi, si lazima si ati nini, ati nakataa kureply nadhani ati ni nini. Uko na unadeal na watu wengi. Sasa ukitumiwa na watu 100 hi, utawajibu hi saa ngapi? Kama uko na shida, andika hi, my name is this, I was sent here by this, I need this job and I have passport. What else do you miss this and how can you help me? Simple, enda na details zote. Kuna watu wengine wasichana wanakuaga na shida, mtu anataka usaidizi, anakuja akaniambia hi, ameniambia hi leo, anaona si reply, kesho ananiambia I need your help, anaona si reply, kesho hiyo mtodogo ananiambia mbona huongei ama hutaki kusumbuliwa. So kuja kwangu niambie hi, my name is this and this, I need your help. Highlight your help. I have been sourced like this like this, ili tusaidiane. Lakini hatuna, mimi sina hiyo time ya kuchat na wewe kwa sababu mimi sikukatii, mimi siko hapa nikatie madem, hapana, mimi siwezi kukatia. Hii ni biashara. Mi biashara yangu ni tuuze ploti, wasichana wenye wako na shida wasaidike. Mtu anateseka mahali, mtu anataka kuchange job ana shida venye atachange, mtu anataka kukuja huku angekuja aje. Lakini sasa hiyo time ya kusema hello babe, hi me money no nigga, mimi hapana, mi sina, kwa sababu I am under contract. Mi nafanyia Mwarabu kazi, I have to respect my work because hiyo ndio inanipatia ile mshahara mingi. Alafu kama unataka kunilipa wewe, kama ungetaka tu kunilipa uone wewe Njau wa Qatar anafanya kazi mzuri, ningetaka kumtumia kakitu, usinitumie, enda tu kwa YouTube yangu, enda tu subscribe. Hiyo ndio kunilipa yenye utanilipa na nitasikia poa. Ukisubscribe tu kwa YouTube yangu, we hapo uko sawa. Mimi usinilipe, mimi niko tu sawa, kwa sababu mimi natakaga watu wasaidike. Nimekuja kuona kuna mashida mingi, mashida ambayo Wakenya wengi wanapitia. Unaenda kwa agent, anaenda anakaa na passport yako, anakaa na passport yako, anakaa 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 na passport yako mpaka anakufa, mpaka we huwezi ona passport yako kwenye hali iliendaga, kwa sababu mwenye alienda, na niliwaambia venye huaga wanakuibia wewe Mkenya, unaendaga pale kwa agent, anakwambia kuja na passport, unamwachia passport kwa sababu ni first time yako. Ukienda pale uko excited, sasa nimeanza kupata job, uko excited. Akikwambia niachie passport, anakuachia. Within 2 days anakwambia kuna mahali visa zimepatikana but we need like 20,000, so unaweza nitumia hiyo 20,000. Ni mtu mjanja, anakuibia slow by slow, slow but sure. Unamtumia kwa sababu wewe unataka hiyo job, na mpaka unatumiwa visa fake, fake, fake visa ama original visa, lakini hata ni ile tu hata ana download kwa Google ama yenye alikuaga ameona mahali. Anakutumia visa, anakwambia this might be your visa but without 20,000 ili to push there is no way we can proceed. Unamtumia 20,000, anakaakaa, after 2 weeks anakwambia everything is now okay but we need to clear the money, give me another 20,000, other money ukienda huko majuu utanitumia pole pole. Sasa ukiambiwa detail kama hiyo unasema this is a very genuine man, kwa sababu ameniambia nitume 20 ya kwanza, sasa nataka ya pili, na hiyo balance nyingine anataka nikienda job nianze kumlipa. Sasa unaona this is a trust do, this is a trustful person. Ukifanya hivyo kujui ni kuibua, unaibua. Sasa unaanzaga kukosana, unablokiwa kwa sababu wako na line ya kufanya hiyo kazi, and most of them hawatakagi utume pesa, wanatakaga upeleke. Hebu jiulize kwa nini hawataki utume pesa na WhatsApp, ili kusikue na transaction na evidence ya kuonyesha alikutumia pesa. Huyo mtu unasikiaga alienda wapi, mkijaribu kumstaki ni kwa sababu wako na connection, ni waizi. Unaenda tu hivyo unapotelea, ama unasikia hata alienda akagojeka na huko akakufa, na alikufa na passport. Kuna watu wengi wako na kesi mingi ya kunyang'anywa passport, inadaga hivyo. I have my cousin alikuja akaambia mama yangu, mtu alikuja akaambia mom, hey, this like this like this. Mimi nikasema sitaki kuenda Qatar.
I have to wait. After then huyo kazini yangu akapatiana passport. Until today ilibidi tu apply passport ingine, kwa sababu there is those people who pretend to be your friends, your brothers and your whatever, lakini they are wakora. What they need is money. And mtu akikuibia pesa, hiyo inakuwaga ni sana. Kwa hivyo mtu mwenye anataka job, watu wangu, uende pale Koja roundabout, New Gatakaini building, uende kwa ofisi ya Aljamana. Ukifika huko uulize Mary, namba ya Mary nimepeana 0720 000 841, na usianze kushinda ukimpigia simu saa hii, wewe enda kesho. Na kama unataka hiyo job ya security, commission 130,000, alafu mshahara yake ni 1500. Hiyo najua unajiuliza ni pesa ngapi? That is almost 43,000. 43,000 according to the rate. The rate iko 29. Na last week imeshinda 30. Hii tumekula vizuri last week. Ha, tulifurahi. Ilikuwa saa iko 29, so rate huwaga ina change 29, 30, 28, lakini saa hii mwaka imechezea 29 sana. Tumefurahia sana 29. Hata sioni ikishuka tena, inaenda ikipanda juu. So hiyo, alafu acha nikwambie, mimi ukienda pale Aljamana, kazi yangu mimi ni kukuambia kuna job. My work is to announce job opportunity ikitokea. Sasa hiyo kufuatilia ingine, it's up to you na kampuni. Na kwa sababu najua hawezi kukusumbua, wakikusumbua kuja uniambie mimi personally. Lakini usiniambie niende nikutafutie job alafu mimi nishinde nikikufuatilia. No. Nikikufuatilia job zingine nitaambia watu saa ngapi zimetoka. Na kama unataka kujua mambo ya job, usikuje kwa nini, enda tafuta kwa link, chukua link yangu ya nini, ya Facebook. Enda ujoin hapo. Sasa hapo tumechange strategy. Kwa sababu kudeal na mtu mmoja mmoja, one day unajikuta na 100 plus messages na ni watu different and you need to reply to all of them. Hiyo nikaona no, we cannot go like this. Nikafungua group, wewe unaingia na mimi siwezi kuadd. Hapana, mimi nawapatumia link, ukiona haikufurahishi una left. Hakuna mtu atakuforce ku left kwa group, na ndio maana mimi napeanaga link kwa group zangu zote na kupea link. Isikufurahisha una left. Nobody will, hakuna mtu atakuja kuargue. Kuna group ingine kwanza nilifuga. Kuna group ingine kwa sababu mimi group zangu zinakuwaga na wazazi, zinakuwaga mpaka na mapasta, zinakuwaga na watu wa kuheshimika. Mtu anakuja anatuma ki video kingine hapo. I don't do like that. Mimi sikuwagi na hizo tabia, na sipendi hizo tabia. Hizo tabia mkizitaka enda mahali kwingine, lakini si kwa group zangu. Sio warning nakupea, hiyo ni kukwambia venye mimi hukua. Mimi sijatengeneza pornographic area, mimi nimetengeneza group yangu ya kwanza ni ya mafans, mimi na comment zangu naekaga hapo. Na group 2 kuna group sasa, hata group 1 na group 2 hiyo ni ya mafans, hiyo ni kucheka. Mna chat venye mnataka, mna chat vitu funny, mna chat huko hizo group 1 na 2, mnatuma tu video funny, that is okay. Mnatumania tu wimbo funny, lakini mna chat venye mnataka, lakini si kutuma hizo ma video ati mtu alikuja kutuma kivideo hapo. Ilibidi ni block, only me can send message. Lakini hiyo nitaifungua group. Hii group kuna group ya job. Hii group ukitaka mambo ya kazi, kuja kwa hii group ya kazi. Ukiwa uko na shida, bosi wako anakutesa, kwa sababu mimi kati bosi wako anakutesa, unapitia fulani, agent yako ni fulani, kuja kwa hiyo group, nitaweka link yake kesho, niko already nayo. Kuja kwa hiyo group, tuma nikipeana link. Ukiwa na shida join kwa hiyo group. Mkiwa na muone zebe, nataka by the way mjoin hiyo group, nitaweka kesho, mtajionea zile mashida mimi hupitia. Wasichana wako na mashida. I have a lot of problems, hata ni venye tu zingine I don't expose them. Mimi simu yangu nikikupatia inaweza waka moto. Mtu anakutumia mashida unaona, lakini wakituma hapo tunaweza saidiana pamoja. I said sio mimi tu, siwezi kuwa najua kila kitu. So let me create hiyo group. Na hiyo yetu si group zetu, hakuna group ya pesa. Hakuna. Kuna group ingine ilikuwa imetengenezwa ya pesa, nili left bila wao kujua, kwa sababu hiyo ikianza kuleta ni mambo ya pesa inakosaga heshima. Watu wanaanza kusema huu jamaa alitengeneza group akulage pesa. I don't do that. I have my salary and I manage my salary, inahuaga inanisaidia.
Kwa hivyo siwezi kuja kuanza kuibia Wakenya. Mimi sinaga hiyo tamaa, sina haja na pesa ya mtu. Mimi niko na haja Wakenya wasaidike ili tuende pamoja. So hiyo link ya mtu ako na shida, wasichana wangu wenye mnateseka, hiyo group nitawaekea kesho, nita drop link ili muone sio wewe tu unakuaga na shida, watu ni wengi wako na shida, na muone the reason why hata huaga na delay kureply. Kwa hivyo kuna watu wengine wanaweza nisaidia hapo to reply. Kureply unamwambia kwa sababu msichana labda hata hana shida hiyo kubwa, ni venye tu wewe unaweza msaidia. Ukimreply unamwambia no, you can do like this, even before I came, when I came, when I was in 2 months like this, I used to cry, I used to have a lot of emotional, I have homesick, my boss do like this. And the reason maybe hata boss wako hakushauti, ni venye tu wanaongea kwa sababu huelewi hiyo lugha before ili mkuja pamoja. Unaona kama boss wako hakupendi lakini anakupenda. So hiyo nayo link tutaweka kesho. God bless you so much. New Gatakaine building. Hii video kama umejoin saa hii nitaiweka YouTube yangu. Please subscribe kwa my YouTube channel, naitagwa Njau wa Qatar. Na kuna watu wana confuse wananiita Joa. Si Joa, ni Njau. Njau wa Qatar. Ukienda pale kwa Njau wa Qatar, enda usubscribe kwa my YouTube channel, kila kitu utakuwa ukipata hapo. Kama ni job, join hizo link nimeweka hapo za WhatsApp, nimepost already kwa WhatsApp. Alafu kuna mtu mwingine, watu watatu niliona wame left, alafu wanaanza niambia hebu please ni add kwa group. Mimi sina hiyo time. Kama wewe ume left juu ya madharau, unaona ati hao wenye wako hapo ni watoto, usikuje kunisumbua ati tena nikuweke. Kama unataka enda uchukue link tena ujoin, lakini usinikuje kwa sababu hata ukileft mimi nitakuangalia hivyo nione oh ume left, halafu unitumie message na kuona tu mimi ati huyu ni can you add me to hiyo time sina. Wewe kwa nini una left? Si una left juu ya kunyarara na kuona watu wenye wako hapo hakuna kitu wanafanya. So my dear friends, hiyo ndio ile job iko security kesho. Hiyo ni ya next week. Visa itakuwa ready next week. Kwa hivyo tafadhali muende, msiseme mimi opportunity niseme ikikuja na kuambia. Cleaners wasichana iko, driving wanaume eda ni Gatakaine driving iko. Kuna watu walikuwa na shida wakisema nataka kazi ya driving, ndio hiyo. Na watu wenye wako WhatsApp, mtu ananiuliza maswali mingi na unaona sikujibu, ni kwa sababu natakaga nijibu hapa WhatsApp, Facebook na YouTube ili watu wengi waone. Kwa hivyo naweza kuwa labda hiyo time ni mingi sana kwangu, watu ni wengi sana, na ndivyo maana nikatengeneza group. Uliza swali hapo, kuna watu wengine wanakujibu kwa sababu wako huku majuu, wanajua venye kunaendaga na tunasaidiana hivyo. God bless you so much. I don't have much to say. Kuna mtu anasema amesubscribe kitambo, thank you so much. And then Mugai come listen his jobs. So enda ni Gatakaine building kesho. From tomorrow everybody go there. Hawa security, hawa wanaume 10 wanatakikana. Kama uko na pesa, enda na uende na pesa ya medical kesho, kwanza upimwe medical, ufanywe medical. Visa yako itakuwa ready. Sasa next week, sijui tuseme next week itakuwa next month ama itakuwa next year, but wewe enda and God will bless you. Na Mungu akusaidie sana. Watu wengi wamekuja, kuna watu wengi walikuja, kikosi kubwa sana ilikuja ya cleaning. Sisi hatufanyagi kazi ya ujinga, watu wamekuja. Si lazima tushinde tukipigwa picha kitu post ili muone watu wanakuja ati ili tushinde. Hapana, if you believe, believe. If you don't believe, nobody cares, because we don't do that. Hatuna show off, hatuna hiyo show off, but you have to believe ile kitu mimi nakwambia. So nikikwambia kuna watu wamekuja kwanza, sasa wamekuja mara mbili, believe me what I'm telling to you. So guys, na kama wewe unajua, kama umejua umeenda bado, thank you for following me. Nimeona mtu anaendelea kunifollow TikTok. Kama unajua umeenda pale na hu follow up, umegojea sasa mimi nikufuatilie, hapana. Kazi hiyo hapana. Mimi kazi yangu nafuataga ni kutafuta huku majobs kwa kampuni. Sasa hii nimeshika makampuni hivi si mimi. God bless you so much. I have a very good news for you very soon. Hiyo job ya Saudi Arabia, kuna kitu kataswitch kadogo tu, hiyo ikiwezekana mtakuja free, na ni kampuni. Na kama kuna mtu anataka house manager bado for starting free, hiyo inakuwaga free. Kazi ya house manager inakuwaga free kukuja, hiyo ulipagi, bora upimwe medical. Kama unataka hiyo job pia enda ni ukataka ile building, enda huko, enda huko.
Wewe fika huko from tomorrow. Ukifika hapo namba nimepeana ya Mary 0720 000 841. God bless you so much. Ukifika fifth floor room number 3 uulize Mary. Sawa? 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 Watu mtu anauliza, "Jao, ni wapi kuna jobs poa?" Ni majuu kuna jobs poa. Hakuna mahali kwingine kuna jobs poa kama majuu. Na ukitaka kujua, hebu uliza mtu mwenye analipwa Kenya 20 25,000 penye anajaribu kuipagia na haiwezi. Lakini ukiwa majuu unaipagia. Mimi hata sasa nikapata mshahara ya 20,000 nikiwa majuu nitaipagia kuliko nikiwa Kenya. Kenya ukienda kupita unaona mtu wa kuuza mahindi. Ukienda enda unaona mutura. Ukienda enda unaona kabuchiri. Ukienda enda unasikia kukunywa bili. Ukienda enda hata hiyo pesa ufikagi nayo ni kama huaga imerogwa. Pesa ya huku ni mtu anahuaga anajipagia, kwa sababu niliwaambia ukifika huku kitu ya kwanza yourself, akili yako ina update na unakuwa mtu mzima kuliko mbeleni. Sisemi ati ukiwa Kenya wewe si mtu mzima, lakini kipesa kupagia pesa kinini kinini ki why ukuagi mzima. By the way, wacha nikwambie, unaona wale watu wamesomea hizo vitu wanazitaka ati sijui hawa watu wanafanyaka kazi kwa bank wanaitwa aje? Hawa wamefanyia kazi ya bank, wamesomea kazi ya bank. Oh, catering. Ni catering. Hawa watu wa bank wenye wamesomea catering wanafanyaga pale kwa nini? Watu wanasema ni accountant. Najua ni accountant lakini ni catering. Huyo mtu unaweza fanya hesabu hata kumshinda ukikuja Gulf. Mtu anajuaga hesabu kuliko huyo mtu wa catering ya bank. Unaenda unamwangalia hivi unaona kakikaunti pesa hapo, anafanya hesabu yako unamwambia wewe hujui kufanyia pesa, kupanga, wewe hujui mambo ya pesa. Wewe ulienda ukasomea catering, ati sasa wewe unafanya kazi bank. Ama si catering, hii inaitwa aje? So rudia namba 0720 000 841 Mary. Nimerudia, ya huku haitaki mchezo, uchovu si tafadhali. Patricia Bogo, tebu ambie pesa ya huku ile venye unaipataga. By the way, hata pesa ya huku si pesa ya huku haikuwagi, mtu hachokagi sana. Hauchokagi sana. Ile kitu unaga ni time hiyo ya kuwa na mabesti. Sasa unaona ni kama umekaa sana. Sawa? Si ndio? Watu hapana, ni si kashia, ni catering, kazi ya catering yenye wanafanyaga bank. Mimi naonaga ni kama kazi ya catering. Hawa watu hakuna kitu hakuna hesabu wanajua. Hata mtoto wangu siwezi taka asomee catering. Hiyo nini accountant. Accountant si ni kuhesabu tu pesa. 1000 nimekupatia 1000. Enda ufanye shopping. Tunataka kukula sapa. Si hapa unakuja na kanyama kuata nyanya ya 10 na kitunguu, alafu unaenda unanunua mboga ya 30, alafu unakuja hapa na kauga ya kusiagwa ya 50. Hizo zote zinakuja 230. Unarudisha hiyo pesa ngapi? Ukitumia 230 na umepewa 1000. Si unabaki na 7 na 7 na 770. Simple. 770. Ukiongeza pale 770 kuongeza 230 si ni 1000. Hiyo ndio kazi ya catering. Hiyo tunasema. So watu wangu, jao hiyo group yako imejaa. Any other group? I have too much group. Lakini sasa hiyo group ya nini? Kai, nitaweka group B. Hiyo mambo ya na job nitaweka group B. Kuna mtu aliniambia niweke Telegram. Lakini kufika Telegram nikakuta kuna mambo mengine ambayo sipendi. Mimi nistuka we. Telegram nika exit. Kwa hivyo tukae tu WhatsApp. Mimi natakaga kukua katoto ka Mungu. God, I love you so much. Kwani time ya meeting haijafika? Esther Kamau. Wewe hukuona nikifanya hivi hapa? Hukuona mautu nilikuwa nafanya hivi? Ameniambia ni continue, niache na hiyo, niachane. Kama wewe nimeona umeangalia vizuri sana. Kama hata hii video nikiweka YouTube utaona mtu alinifanya hivi nikamfanya hivi. Niliambiwa hiyo mambo ya meeting, akaniambia cancel. Nikafurahi sana. Ndio maana siendi. Sawa. Esther kama unaona. Kuna mtu anani advice Hiyo ni ya wajaja. Mimi acha mimi nikue, wacha sitaki kuwa mjaja. Acha mimi nikue katoto kazuri. Pesa tamu ya Mwarabu. Very good money. Watu wamejenga, watu wenye mko Kenya. Acha niwaambie, watu wamejenga manyumba, watu wamenunua ploti, watu wanafanya kazi mingi. Mkisema tu ati mnalia ati hutaki kuja, ati hutaki kuja kuna mtu mwingine alisema hataki kuja kuwekwa. Nani anakuweka huku? Huku hakuna mama yako. Unakuja kuwekwa na nani? Te unafugiwa, ufugiwe ukifanya nini? Kwani wewe ni mbwa? Huku ni ufanye job. Unafugiwa, ufugiwe, ukuliwe Disemba ama kwa sababu Disemba imeisha, nani umesikia amefugiwa amekuliwa? Huku ni ufanye job, pesa yako inaingia, unaendelea na maisha. Watu wanafanya kazi mingi sana, watu wanafanya kazi kubwa kubwa. Unasikiaga sasa tuko mpaka na estate inaitwa Gulf Corner Estate. Hiyo Gulf Corner Estate hainunuliwi na mtu hana pesa. Ni mtu amekuja huku nalipa mdogo mdogo. Hiyo pesa yetu kidogo tunaipagia. Na watu msisahau kununua Gulf Corner Estate, lakini sitaki kuwa mix. Niko na video ya hizo plot nitawauzia tena. Gulf Corner Estate. Gulf Corner Estate, my friend. Watu wananunua plot hapo. Last week Tuesday, my second title ilifika nyumbani. My second title ilifika nyumbani. Na I'm not showing off. Kwa nini show off? Mungu ukibarikiwa, ambia watu baraka zako ili wajue ni kweli. Si kugojaga ati ukufe mpaka ati ukufe watu wanagojea eulogy isomwe. Kuzaliwa, kuolewa, kugojeka, kazi, hakuna vitu zake. Unatajwa ati ulikuwa tu, alikuwa na TV na alikuwa na radio ya ufa na ni eulogy inasomwa, alikuwa na TV na ufa na sungura wawili, na labda hawa sungura ni wajaja. Unaona? Usingoje hivyo, kama uko nayo ni yako. Let the people know. Watu wa Gulf, tuki post manyumba zetu, pia wewe post yako. Kwani iko nini? Kwanza wasichana siku hizi mnajenga hata kuliko wanaume. Mtu anajijengea kanyumba. Wewe shida tu ukisema ati wasichana huu kadama, kadama gani? Acha uitwa kadama, lakini one day one time utaenda kwake, mtaenda kwake chama. Wewe uko Kenya, Kenya nina huku, nikiwa hapa Kenya nina huku. Wewe uko chama, wewe mkienda chama Kenya na huyu, mnaenda kwake nyumba. Hamwendi kwa mama yake. Mnaenda kwake nyumba, amejenga nyumba ya mawe, nyumba baridi, mtu wangu. Mkisema tu ni kadama. Na unajua, wacha nimwambie, ukikosa chance, unaanzaga kukua na wivu, inaanza kukua personal. Unaanza kusema, oh, mimi siwezi fanya kazi ya nyumba. Ni kwa sababu huna hiyo, ni chance hujapata. Sasa unaanza kusikia hicho kiwivu. Sasa wivu ni ya nini? Wivu ni ya shaitani. Say, the jealousy is for Satan. Don't let me speak in English now. It is coming now, personal details. The jealousy is for Satan. Wewe shida ukisema, oh, hao makadama kazi yao ni kufugiwa, wakiambiwa wanaosha tu shushu. Kuna mwingine nasikia ati anaoshaga masuruali. Funda. Na sorry to say so, hati funda. Hapana, lakini tuambiane ukweli, hawa watu wanafanya kazi kubwa kubwa, lakini ukikuja huku, kama kuna kitu unafanya, oh God of Nebu, oh God of Nebu. Ndivyo maana nasema huku hakutaki watoto wa Weetabix. Watoto wa Weetabix unakuja hapa unaanza kusema oh God, kwa sababu ulikuwa umeleaga makucha. Huku unalelea nani makucha? Kama mimi ni mwanaume nikitaka kulea makucha siwezi lea, kwa sababu although mimi siwezi lea makucha, hata mimi sasa makucha, msichana anakatwa makucha inakaa kama yangu smart. Check my makucha, check my makucha, check my makucha. Wewe unataka ukuje kukaa na makucha zinatoshana hivi. Unakaa unazikona uchafu, unaanza kupatia watu chakula. Lakini huku ukuji kusire. Oh God, hebu acha niwaambie, let me tell you. Wasichana wenye mko Kenya, hii ni yenu. Kuna wasichana wanafikaga huku wananyoa nywele. Sikudanganyi, believe me not. Hey, take it to the bank. Kuna wasichana wanafikaga huku wananyoa nywele. Si ati they cannot afford. Hata hiyo time ya saloon hana, but she knew one day one time my hair will come again. Hiyo time ya kushinda hapa ukisire hakuna. Ama anaiosha, anaipaguza, anaweka makudo ha. Anaiosha, anaiweka makudo ha. Hiyo ibo inaigiana. Anaiosha, inakauka, anaweka makudo ha. That is true, kwa sababu hana hiyo time ya kwenda saloon. Kama uko na advantage, uko hufanye kazi ya kadama, huendi saloon. Akili Kuselect jobs. Unakuja una select job nowadays. Kwani wewe ni selector? Una kazi yako ni kuselect job. Mwingine anakuja kukwambia, oh, kuna mtu aliniambia, hi guy, mimi nataka job kutoka dhao tatu, alafu nataka nikuwe nakaa chini. Unaweza pata hiyo job. Unapata wapi kama Kenya hupati? Huku unakuja kupata kwa nani? Wewe huku ni kazi ya manpower. Mwanaume wewe kama hujai kutana na msichana akibeba fridge. Unajua mimi nasemanga hiyo watu kitu wanaona kama ni ujinga. Unakutana msichana amebeba fridge hivi, ameiwekelea hivi, ni kuthie riu. Kwa sababu amekuja job, ni kazi ya manpower. They know our girls. Wasichana wa Kenya huwaga mmetaburiwa sana macho. Mwanaume wa Kenya anaweza piga mwanaume huku madodi kuja kuthie riu kamujo kamujo. Kwanza msichana Mbaruya amekula kisiagi mzuri. Nakwambia buda, kamu katambe juu, katambe brother. Kwa sababu wanatutabua. We came here for manpower. We came here for manpower. Sisi kazi yetu huku si kukuja kusire. Mimi hata si mnanionaga tu na hii shati. Mimi masaa ya kuja nikienda huku hakunaga Sunday na ama Saturday. Ukiona watu wale watu wanapostiki sana TikTok, msichana sana sana. Uone msichana ameenda na huku amepigwa mapicha nini kila kitu. Ujue huyo ni Friday ameshida akienda kuchukua location ya picha. Ni kupigwa picha sasa. Kazi yake ni kuweka Monday, Tuesday. Kuna watu wanabebaga nguo waenda wakipigwa picha. Anabeba nguo kama nne. Ili ameenda kwa sababu ni kaoff kake, anapigwa picha ya leo na ya si ni Friday. Friday anakuja akiwa amechoka, anaanza kupost Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Friday inafika, anachange nguo, anaenda location tena kupigwa picha. Wewe ukiwa Kenya unadhani hawa wasichana wanakaaga chini, lakini mambo ni different ukifika bro. Pesa huokoti chini huku. Kazi lazima ufanye uchukue hii pesa. Pia mimi labda watu wanadhanigi, Njau, where do you take your, unatoaga wapi masaa yako ya kukuja live? Masaa yako ya kuchukua video unatoaga wapi? My friend, I have to fix myself. Huku ukifika unakuwa cashier. Ukifika huku unakuwa chef. Ukifika huku unakuwa kila kitu. You have to arrange yourself. It is you with your God. Oh. Hakuna mtu atakupangia. Lazima ujipange wewe. If you cannot manage yourself, don't wait to manage others. So I have to manage myself so that I have time for you, so that I can manage you na niwaambie twende ni Gatakaini building room 503. Ukifika uulize Mary, hizo details zote niko nazo kwa kichwa. 503, namba ya Mary 0720 000 841. Ukifika kwa usimpigie titi simu saa hii, oh hi babe, I have been sent here by our boyfriend. Hoi, hata kujibu hutajibiwa my friend. Hiyo ni business. This is business. Ikifika ni mambo personal, kuna namba yangu ya personal details. Hata nitakwambia toka kwa hii kuja hapa. Tuongelelee hapa. Lakini hii namba ni ya business. So ukikuja pale kuja na business. Kama ni shida kwa group kuja na hiyo shida. Lakini si kuniambia kuniambia you are handsome. Sasa mimi niko handsome na hizi manywele. Unanidanganya ili uniweke box. Hapana. So lazima ukikuja huku kuja ukiwa na maso. Are we together? So watu wangu, mambo huku ni different watu wangu. Niliwaambia bora furusi, bora pesa, bora pesa. Kwa hivyo hiyo job enda pale, aki Mungu akusaidie. Na usidhani ati kuna mtu atakupea kitu ya bure. Tunajua pandemic iko kila mahali. Hakuna kazi ya bure tumesema, na hata hiyo ya wasichana si bure kwa sababu si utalipa, si lazima uende chukue passport kama huna. Si lazima uende upimwe corona kwa sababu wameleta mambo ya corona. Si lazima uende upimwe ufanye medical. Kwa hivyo hata hiyo unalipa medical. So my friend, hiyo kazi ya kukuja kuomoka huku mdogo mdogo. Ukifika huku kuna watu wanakuja, huku kuna mtu anakuja akiwa cleaner, anaenda nyumbani akiwa manager. Kwa sababu ya patient pace, being smart. Ukifika huku wewe ni Mkenya, they know. Hata CV yako ukiandika, anaona huyu ni mtu amesoma. CV inaandikago aje? Unaandika jina. Ukiandika jina yako, unasoma background ya kwenye ulisomea. Ulifika level class 8, unaenda form 4, labda kuna mtu alienda college.
Na by the way, wacha niwaambie, kuna kazi ingine, hiyo kazi ya cleaner wa Kenya, hata wao huaga wana risk, kwa sababu sana sana wanasemaga, "No, you know, I am afraid to bring Kenyan cleaner here because when they came here they say they wamesoma." Mtu anasema mimi nimesoma. Do you know when they come here they say, "No, no, me I go to school, this work me no." Yeah. Bora fika ukuje umwambie hivyo, hata kuchange, sababu naona by the way CV yake huyu jamaa hafai kufanya hii kazi, na ako na specialist ya kufanya kazi kama hii ingine. So mimi sina nini, be humble kwa Mwarabu, kwa sababu watu wanakujaga wanasema, "Oh, Mwarabu ni mbaya, oh, Mwarabu anafanya hivi, oh, Mwarabu ni mfini." My friend, do you want to tell me that you Christian, nyinyi ndio malaika wa Mungu? Do you want to say that all Christian are best? Na sasa na nyinyi ndio munaibia wale wengine sana. Acha kusema ati Mwarabu ni mbaya. Hata wewe Mkristo ni mbaya. Hata wewe hakuna, nobody is perfect. That is religion. That is religion against religion. Why do you fight against? Don't fight about my religion. I will not fight about your religion. Wacha kushinda ukisema huyu Mwarabu anafanya hivi. Hata wewe Mkristo wanasemaga unafanya hivi. So na wao hawakuji kutafuta kazi kwenu. Nyinyi ndio mnakuja kutafuta kazi kwao. Why? Kujeni sisi tufanye job. Na ukifika huku ujue umekuja kuomoka. Hujakuja huku kuboromoka. Kukuja majuu uomoke, usikuje kuboromoka. And that is our motion of here in Gulf. Although hiyo nini ilikuja juzi, lakini tunajuaga sisi huku tumekuja ili tusaidike. Sawa. Damaris Babu anauliza ofisi iko wapi? Ofisi iko Nairobi. Nairobi ni new in iko Roundabout, New Gatakaini building, room 503. Ukifika huko uulize Mary, na ukiwa hapo uambiwe Mary hayuko, mpigie namba 0720 000 841. 0720 000 841. Ukifika huko sema umetumwa na Njau wa Qatar na unataka kuona Mary kwa sababu kuna job, na ukifika huko utasaidika. Kitu ya kwanza, hao security 10, kama unajua uko na pesa ya commission, enda na pesa ya medical kesho. Your visa will be ready on next week. Ni huku Qatar, sisemi mnaenda mahali kwingine. Niliwaambia hii kazi ya kushinda tukifanya tunatafuta job hizi kazi petepete hizo tutaacha. Lipa commission, kuja uishi maisha ya uko na freedom. Kama hutaki kufanya kazi ya nyumba, lipa commission. Kama unataka kufanya kazi ya nyumba, kuna job za free ziko. So usidhani ati Njau wa Qatar atakuja huku akwambie hi babe, kwa sababu ni umenitumia message ati ukiwa na profile picture mpaka unaweka ya mtu mwingine ati nione uko mrembo. Mimi sina, mimi si kuongea vibaya, lakini mimi sina haja na urembo yako. Me, I am a married man. I have a wife and I have babies. I have feeding, and I will not feed my family with blood money. It's either I quit and forget about it than to steal to my Kenyans, because I know whatever I do bad maybe affect my family. I am not here to, I cannot be greedy because of today. Then later I start crying, oh my children do this, oh my wife have problem this, oh my father, oh my mother. No, I will not eat blood money. I'm doing a free and fair job to my people. Kama saa hii, I am a very big fan of Chelsea, but I don't have time for that. I have time for you. Kwa nini? Chelsea hakuna mtu atakuja kuniambia ati baadaye Njau ati mtu wa Chelsea amesubscribe kwa YouTube yangu, lakini nyinyi mtasubscribe kwa YouTube yangu. Nyinyi ndio tunasaidiana. This is business. Mi ka YouTube subscribe pale na mimi tusaidiane hapa. Kwa hivyo watu wangu tufanye hivyo. Age limit 40, from 40 no go. 40, from 40 and above colors cutting salary. From 40 and above cutting. Lakini by the way, hiyo from 40 driver unaweza pata. From 40 and above unaweza pata kazi ya driver.
Lakini mimi ningeomba Mungu sana tukifikisha miaka 40 wenye Kenya tuwe sisi wote tumeomoka, tuwe tunaanza kurelax maisha, tunaanza kurelax hivyo 40 mpaka miaka yako ya 99 ya kukufa ukue tu, lakini tusikubali kukaa kwa hii dunia ati more than 100 years. Mimi, amen, stand for truth. Yeah, Jessica Makove. So my friend, mimi sidhani ati nimekuja kukuibia ati nikufurahisha hapa tuibiane na wewe. I don't, by the way, I don't care about myself. I care about those kids of mine and my wife. I cannot let them suffer in the name of me because of money. No, no. So kwa hivyo ukienda pale ukidhani ati Njau anataka kukula pesa yako, mimi nafanya kazi ya Mungu na kazi ya Mungu haina makosa. Nandia ketu kakasema, Kanandia kakasema, kazi ya Mungu haina makosa. Kazi ya Mungu haina makosa. Kwa hivyo mi kazi nafanya ni ya Mungu. Huu ni muito wa Mungu wa kukuambia ya kwamba enda pale, enda pale. Na ukikuwa na shida yoyote, kuna grupu ya kusema mashida, tunaweka link yake kesho. Kama ni kazi unataka, kuna grupu ya kazi, uliza hapo. Ukikuja one on one kwangu, itakuwa ni shida sana kwako ukiona si reply. Grupu ikijaa, tutafungua ingine ya kazi. Hapo sawa. Kama unataka kuwatch video zangu, kuna grupu zingine mbili za fan page ziko. Na hizo huwaga zimebakisha kidogo hata hizo zijae. Zinajaaga, watu wana exit, wanaenda tu, wanarudi wao wenyewe tu. Sawa? So hapana, Kevin Gerard Wamso, unaweza pata from 40, unaweza pata job, lakini si hiyo ya security. Kwa sababu hata mimi niliambiwa mambo ya age limit 40 and above ni shida kwao. Na atazidi kukubless kabisa. Amen, amen. Njau, rudia namba uishi. Betianik Waudi, hii namba usijali. Hii unajua kuna watu wanajoin saa hii, wengine wanaenda, wengine wanajoin. Hii video itaenda YouTube yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini namba nitarudia before nifuge, na nitairudia na lugha zote za Kenya. Lugha ya kwanza ni 0720 000 841. 0720 000 841. Upigie Mary ukifika, sio saa hii, ukifika kwa ofisi zao. Hiyo namba tuisome na Kiswahili: 0720 000 841, 070 000 841. Tusome na Kikuyu: 0 7 2 0 0 0 0 8 4 1. Tusome na Kimasai: Nambo ale kaseni chao wendata athi nandi unge wach. Kaze nambo ale nathi nandi unge wach mabel inya abilogoi abilogoi. Na usinyarare watu wengine, usidharau wale wengine kwa sababu wewe umeomoka. Hapana, Mungu ndiye hubariki, na Mungu anaweza kunyima ama anaweza kunyang'anya apatie mtu mwingine kwa sababu ya maringo yako. Kwa hivyo ukiona umebarikiwa, usidhani umesalimia Mungu na mkono. Ujue ya kwamba ni wakati wako umefika wa kubarikiwa. Na wewe mwenye unaona kama unapitia mashida, usione kama Mungu amekusahau, kwa sababu God's timing is always the best. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ni wakati wa maana sana. God's time is always the best. So never give up. And let me tell you, God use his people to bless others. God will use even your enemies to bless others. God will use even animal to bless you. Kwa sababu wakati unakamua ng'ombe, inakupatia maziwa, unauza, unapata hiyo pesa, si Mungu anatumia wanyama kukutajirisha? Na si Mungu yeye ndiye anafanya usaidie huyo mnyama kukula? So do not regret when you are helping somebody else. It is not a must you have money, but always, even your family, we have a good health every time, every day, any day. Let us not be stingy. Let us be a giving people. Tusikue kama Sitaki kuingilia serikali, wachana mambo ya serikali. Huh? This is me. I don't like to talk about government. You know they have bring about the BBI. And you know when I start to talk about BBI, my friend, you will regret why you are watching me. Because me, I always think twice. How comes you bring about BBI and we are almost going to election so that you can eat more money? And we are have on how many days to election? It is now next year, 2021. That is the year of doing campaign. And at the time you are bringing them up, the story of BBI, there is COVID and there is those people who need to be paid and they still don't have money. And you see people are still suffering. If you go to slums, people are dying because of hunger, and they claim it is because of corona. If you go to hospital, there is those hospital they don't have medicine. By the way, let me give you a story about this government hospitals. They do a lot of stupidity. They think that we don't know. You go to hospital, they tell you we don't have medicine here, but you can go outside, there is a chemist there, go and buy. It is the business. They are using this government medicine to sell so that they can benefit their pocket. My friend, we know all this, but those cartels, one day they will die like dogs. You know dogs, when they coming to end, nobody can kill dog, only God. And God has his way to kill this dog. It will be hit by a kirore. It will be have a small accident like this. So those people die like that, like animals. You don't know. You know, people think that God don't love animals. God love animals. So when it comes to menopause, it has to die. And another way to die, inaweza hata uma mtoto. Mungu akitaka kumaliza hata mbwa, Mungu anajua Kenya anafanyaga. Akitaka kuua mbwa, inaweza kuwa hata enda iume mtu. Hiyo mbwa ikikuuma, mnasema hicho kimubwa kiuliwe, kinawindwa siku mzima. Kuna jamaa wa huko kwetu alitagwa Bernard, anauaga mbwa, anaitwa, anaikata na paga, ha, inakufa. Kwa sababu Mungu alikuwa anataka na haja kutoa hii mbwa, lakini ikauma mtoto na hiyo mbwa ikakatwa ikakufa. So God bless you and I love you so much. Continue subscribing to my YouTube channel. Go na upate job. Na ukifika huku wewe nisalimiage tu, lakini usiwe ninunulia chai. Ukifika kwanza, kitu ya kwanza media nanunuaga chai. Mimi naweza kununulia chai. Hey, my friend, you came yesterday, you know how fruits, huh? You take this 3 real, buy one porota and buy 2 porota and one karak. Unaniuliza, hey, mtu wangu hizo ni nini buda? Ukifika huku utazijua. Karak ni kasturungi ama Suleiman ndio katurungi. Karak ni kachai kanauzangwa kanatoshana hivi, kanatokaga 1 real, that is 29 real. Unajua imeenda kutopotea. Na kama ungekuwa Kenya ungenunua maziwa nusu upike chai ya watu 10. So if you come here usianze kucompare hizo vitu kwa sababu utaenda uchi nyumbani. Ukikuja huku kachai kanatoshana hivi, unanunua 1 real, unanunua porota, unanunua porota mbili. Kali wali. Porota najua unashindwa ni nini? Tu chapati, chapati. Ukikuja huku utajua lugha zote, utajua Kihindi, utanunua Kinepali, utanunua Kibagali, utanunua Kisri Lanka, utajua Kisri Lanka, utajua Kifilipino, utajua kuongea lugha zote. Hizo lugha unaonaga nikiongea utakuja kujua hata wewe. Lakini ukikuja huku na hiyo na accent ya kuongea Kizungu ati wewe unataka kuongea Kirami, you will talk to yourself alone. If you want to come here and speak with Ramic, with Tarmac English, we call it Tarmac English kwa sababu ni Kirami. You want to come here and start bragging with tarmac language, my friend, you will suffer with your tongue and you will go crazy. When you come here, things change. I told you, everything must change ukifika Gulf. Everything. From what you wear, from what you eat. Kwanza ukikula chakula, going hammam is a problem. Oh God. You just fika. You will see things change a lot, my friend. Things change. We do. We change and we change. I'm in need of driving job. Advise me about this.
Athiĩ ndurũ.
Guy, to the